Ni nyumba yake ambayo anaishi mzee huyu mlemavu, kwa mzee Angetile ambaye ni mzee wa miaka zaidi ya 80 mwenye uhitaji, ambaye alikatwa mguu wake baada ya kupata ajali ya pikipiki na sasa akiwa anaishi peke yake katika nyumba hii ambayo kila kitu amekuwa akifanya hapa ndani ikiwemo kujisaidia, hali ambayo imewavuta taasisi hii kuja kumsaidia kufanya usafi na kumletea baadhi ya mahitaji ambayo amekuwa anahitaji kwa muda mrefu. Mimi ni Enoch Kifumbo na hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya.
Mazingira aliyokuwa anaishi ni mazingira magumu. Kwa mtu mwingine ukimweleza kwa kawaida hawezi kuelewa, lakini yule ambaye amefika eneo hili anajionea picha halisi ya mzee kwa namna mazingira yake yalivyo. Kwa hiyo tumefanya usafi nyumba nzima na kupiga dawa ya kuua wadudu, kwa sababu kwenye nyumba chumba hicho anachokaa mzee anajisaidia hapo hapo na vitu vingine anafanya. Kwa hiyo kidogo ukijaribu kutazama inahuzunisha kwa namna ambavyo anakuwa anaishi, kwa sababu pia hata kula kwake inakuwa ni changamoto. Ni mzee ambaye hana uhakika kama asubuhi ataiona ama mchana kulingana na mazingira yalivyo. Kwa hiyo sisi Tulia Trust leo tumeleta godoro, mto wa kulalia, mashuka, blanketi na vyombo vingine ambavyo vitamsaidia kwenye kwa mazingira haya, kwa sababu vile vilivyopo vilikuwa kidogo ukiangalia hata kwa matumizi ya mtu mwingine hawezi kuvitumia kwa mazingira yalivyo. Kwa hiyo sisi kama Tulia Trust tutaendelea kuja kumtembelea mzee, na tuna plani sasa, nafikiri ndani ya siku mbili hizi kusakafia nyumba nzima kwa ndani na kumtengenezea choo kizuri kwa ndani ili aishi mazingira ambayo ni rafiki. Kama unaona mzee anatembea kwa kutumia mikono. Kwa hiyo hata anapokwenda toilet anatumia mikono. Kwa hiyo mazingira yanakuwa sio rafiki kiafya, na anaishi mwenyewe, anaweza akajishika usoni na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunajaribu kuona ni namna gani bora zaidi ambayo itamtengenezea mazingira rahisi kwa yeye kuishi, lakini pia afya yake ni muhimu zaidi.
Nashukuru, nashukuru, navipokea, asante. Nashukuru kwa mikono miwili. Namshukuru Tulia, namshukuru kwa kuja nali buno buno nali mpina mpina buno buno.
Akiwa kama ni mzazi kweli, kwa hali alionayo baba hairidhishi, tena haiendani. Hata nyinyi wenyewe mmeingia pale mmepaona. Sasa kwa sababu sisi ni majirani, basi tunajikunja tu tunaangalia, lakini tunamhurumia huyu baba. Akihitaji kitu anasema kaninunulie kitu fulani, tunaenda tunamnunulia. Sasa mimi mara nyingi huwa sikai sana hapa. Kwa kweli ni hayo machache.
Nimekuwa naye huyu mzee tangu mwaka 82. Nipo hapa. Kwa kweli tumeishi katika maisha vizuri, lakini sasa alipokuja kupata tatizo la miguu tumeendelea kumsaidia. Hasa nimekuwa mtu wa karibu zaidi kumsaidia kwa ajili ya chakula na nini na mambo mengine mengi alikuwa akihitaji msaada. Alafu nyinyi pia napenda kuwashukuru sana kwa siku ya leo kwamba mmejitahidi sana. Ninawashukuru sana kwa hili mlilolifanya. Mmeonyesha moyo wa upendo mkubwa kiasi ambacho mmeona kwamba kumbe mzee huyu hapa matatizo yapo, anahitaji msaada, mmemsaidia. Asanteni sana, nawashukuru.
Naomba mtusaidie kwenye TASAF, tunashindwa kuelewa nini kifanyike ili hawa ambao wanahitaji kuwa kwenye mpango wa TASAF waingie kwenye mpango wa TASAF, kwa sababu ndio watu muhimu zaidi ambao ndio wamebaki. Ambao hawajabaki wale wengine wana afadhali kidogo. Hata kusema tupite saizi nyumba kwa nyumba ambao wako kwenye mpango wa TASAF, mwenyewe mtashangaa kwamba huyu mzee hayupo kwenye mpango wa TASAF, afu ni kilema, hana mtu wa kumsaidia. Lakini watu wamekaa na watoto wao, wana maisha, lakini wapo kwenye mpango wa TASAF. Wanachukua pesa nyingi sana. Lakini wale ambao kabisa kabisa hawajiwezi, hasa wengine vilema, lakini hawapo kwenye mpango wa TASAF, wametolewa kabisa, hawapo na hawajaingia hata mara moja. Kama mwenyekiti ushapeleka majina la wahitaji rasmi wa TASAF, ukasema hawa wanahitaji kuwa kwenye mpango wa TASAF, lakini hawapo, hawakutolewa, wanasema mchakato ushapita.